Bana, taarifa ni kuhusiana na Kibu Denis Mkandaji, huenda akang'oka Simba na taarifa zinaeleza
Sio huenda wewe, huenda wapi? Kibu Denis Prosper kesho katika uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam Tanzania, ndio mechi yake ya mwisho Kibu Denis Prosper kucheza akiwa na jezi ya klabu ya Simba Sports Club, kwa sababu anaondoka kwenye klabu ya Al Nassr ambayo yupo Steve Desse Mukwala, yupo Fabrice Luamba Ngoma, Khadim Diao ambaye pia Simba walikuwa wanamtaka pia yupo kule. Kibu Denis Prosper muda mrefu sana Al Nassr wanamuhitaji, nilishaposti sana na nafikiri ni wakati sahihi sana kwa Kibu Denis na Simba Sports Club kuachana, ukiniuliza mimi. Kwa hiyo swala sijui inawezekana ondoa Kibu Denis Prosper, it's over kati yake yeye na mnyama Simba Sports Club. Huo ndio uhalisia.
Na inaonekana hizi mechi kadhaa ni kama Kibu ameonekana kama mzigo uwanjani, ni kama wanasimba pia wameondoa matumaini kwake. Ni sahihi Kibu kung'oka Simba?
Ni sahihi Kibu kung'oka Simba, lakini ukisema alikuwa ni mzigo kwenye mechi hizi mbili tatu zilizopita, kidogo mimi nitakukatalia. Ila Kibu Denis ukweli ni kwamba hajafikia ile potential ya ubora zaidi, hajafikia ile potential ya ubora zaidi na zaidi ambao nafikiri wanasimba waliwishi afike. Umeona? Na hiyo yote ni kwa sababu Kibu Denis alistruggle hapa katikati kupitia misingi ya mpira wa miguu. Lakini my brother, hata kwa kidogo ambacho alichokitoa Simba Sports Club anabaki na heshima ya kipekee. Ni kweli kabisa Kibu Denis, tukiwa wa kweli, hakuwahi kufikisha numbers nyingi kama winga. Numbers zile za kutisha kwamba unaweza Kibu Denis ana magoli labda 500 sijui 400, hajawahi kufikisha 200 au 150, hajawahi kufikisha. Sio vizuri. Na hata kwenye misimu tofauti tofauti Kibu Denis alikuwa akifunga anafunga goals 3, 2. Msimu ambao alifanya vizuri ule msimu wa kwanza aliokuja alifunga magoli 8. Zaidi ya hapo Kibu Denis hakuonyesha tena ubora kwenye eneo la attacking midfielder. Kibu Denis ubora wake ulikuwa ni timu ikiwa haina mpira, work rate yake kiwanjani. So mimi sikuona Kibu Denis akiwa anakuwa zaidi, niliona Kibu Denis akirudi nyuma zaidi. Yeye pamoja na Simba Sports Club tayari walikuwa wameshafanya nini? Wameshafikia mwisho. Na sikuelewa kwa nini Simba Sports Club walikuwa wanapambana kuendelea kumuongeza Kibu Denis mkataba. Mimi kiukweli binafsi ilikujaga ofa zaidi ya dola milioni 1. Nakumbuka tena kutoka Libya walikuwa wanamtaka Kibu Denis. Sijui kwa nini Simba walikataa ile hela. Ndio maana mimi nakataaga hapa, hawa wachezaji wazawa hakuna garantia ya kuendelea kufanya vizuri kwa muda wote. Ikija ofa, hata Clement Mzize niliongea, ikija ofa chukueni, mruhusu aondoke. Sasa leo hii Kibu Denis walikataa karibia dola milioni 1 mpaka 900,000 hivi. Leo hii Simba kwa tetesi zilizopo wanachukua dola 300,000
Ni sawa na
kama milioni 700 hivi na 20 hivi. Sio vizuri.
thamani imeshuka sasa.
Thamani imeshuka. Sio vizuri. Mkataka karibia bilioni plus huko, mnakuja kuchukua milioni 700 na thamani imefanya nini? Imeshuka. So mchuzi unanyoa ukiwa wa moto. Mchuzi unanyoa ukiwa wa moto, na dancer mzuri huwa anajua ni wakati gani wa kushuka kwenye stage.
Kushuka.
Binafsi Simba Sports Club walichelewa sana kupokea ofa ya Kibu Denis na kuondoka Simba. Kwa uwezo aliokuwa nao Kibu, ubora alishowahi kuuonyesha, kiukweli kwangu mimi Simba Sports Club kuachana naye kipindi hichi binafsi naona ni sahihi kabisa, na hata quality walioingiza Simba. Hebu niambie, una Libasse Gueye winga moja, una Morris Abraham winga mwingine, una nani Anicet Oura, una Elie Mpanzu Kibisawala. Kaka, mwache aende. So Simba Sports Club wamefanya la maana, acha aende.
Na ni taarifa njema kwa nani tuseme?
Huo ndio uhalisia.
Ni taarifa njema kwa mchezaji gani ama ni alamu nzuri kwa mchezaji gani kwenye hao wachezaji uliowataja?
Libasse Gueye, Morris Abraham, Kwa sababu ndo anacheza upande ambao alikuwa anacheza Kibu Denis Prosper. Lakini kwa sababu sikaondoka yeye Kibu Denis, kwa ushauri wangu mimi, kuna mchezaji mmoja anapatikana Dodoma Jiji anaitwa Edgar William. Edgar William alifanya vizuri akiwa na Fountain Gate, performance bora sana, karibia goals kama hata 8 mpaka 9 mpaka 10 nafikiri, kitu namna hiyo. Msimu huu tayari ana goals kama 6 hivi. Consistency, alishawahi kupita Mbeya Kwanza, alienda championship akawa top scorer. Ni replacement sahihi kabisa ya Kibu Denis kwa wazao.
Edgar William ambaye alimfunga Djigui Diarra
Edgar William ambaye alimfunga Djigui Diarra, ambaye aliwapita pita wale mabeki wa Yanga, akamchambua vizuri sana Djigui Diarra. Edgar William Simba Sports Club, kama wanaweza kumshawishi kipindi hichi haraka haraka, hata kabla mkataba wake haujaisha, watu wengi wakavamia mkataba wake, wamshawishi, wanaweza wakamchukua Edgar William na akaja kuwa replacement sahihi ya Kibu Denis, kwa sababu ana uwezo wa kucheza kama winga wa kulia, ana uwezo wa kucheza kama false number 9, ana skills, ana uwezo mkubwa wa kufunga, tena tofauti kabisa na Kibu Denis. Kwa kwangu mimi nafikiri umekuwa ni wakati sahihi. Libasse Gueye, Morris Abraham watanufaika sana na ule upande, lakini Edgar William binafsi, kama ungeniuliza mimi, angekuwa chaguo sahihi la kumreplace Kibu Denis kutokana na consistency ya kiwango chake alichokionyesha kwenye miaka hii miwili.
Tutamkumbuka Kibu Denis kwenye tukio gani wewe binafsi?
Kibu Denis tukio ambalo atakumbukwa ni la kuifunga Young Africans, ule mshuti ule mpaka akatungwa jina la Kibu Denis Mkandaji na Baraka Mpenja.
Mkandaji.
Alafu kuna tukio lingine goli alilofunga dhidi ya KMC mpaka Baraka Mpenja akawa analia, mama, unaikumbuka mama, ile goli lile na KMC Tabora ile, na goli alilofunga Young Africans, ile mashine itabaki kuwa historia nzuri na kumbukumbu nzuri kwa wanasimba Kibu Denis Prosper anapoondoka.
Bana sawa, mnyama Simba kesho yupo dimbani dhidi ya KMC. Hakika mnyama hana la kupoteza ama hana cha kupoteza. Kesho mara baada ya kurudi kwenye michuano ya kimataifa hatimaye ni dhidi ya KMC Stadium. Pengine huu ni mchezo wa aina gani baada ya mnyama kurejea sasa? Ni kama amerudi sasa kuwinda taji la ligi.
Sasa kama Simba asipomfunga KMC aisee, inabidi kiukweli hapo sio tu wachezaji, hata benchi la ufundi wajitathmini. Kama asipowafunga KMC, of course naheshimu mpira wa miguu, na uheshimu mpira wa miguu jamani, naheshimu. Lakini kama Simba Sports Club wasipowafunga KMC, wachezaji inabidi pale wakati mishahara vibaya mno, benchi la ufundi waulizwe, bana, mna shida gani kimbinu? Sio vizuri. KMC hivi sasa ni timu mbovu kwenye ligi yetu, ni timu mbovu kweli kweli, ndio inashika nafasi ya mwisho kwa kiwango ambacho alichokionyesha Simba kwenye mechi ya mwisho iliyopita dhidi ya Petro de Luanda, tena wakicheza pungufu. Mategemeo yangu ni kwamba Simba Sports Club anaenda kushinda magoli mengi kwenye huu mchezo dhidi ya KMC. Mategemeo yangu ni kwamba ubora wa mtu kama Anicet Oura, ubora wa mtu kama Mwamba Lusaka Chama, ubora wa mtu kama Libasse Gueye, na hata momentum kurudi kwa kiwango na confidence ya ufungaji kwa washambuliaji wawili kwa maana ya Suleiman Mwalimu pamoja na Jonathan Sowah atakosekana kwenye mchezo. Kwa maana ya Suleiman Mwalimu kufunga magoli, hata akiondoka kwenye msimu huu hata amefunga magoli mengi, basi inapaswa kuwa kwenye mechi ya KMC. KMC ni wabovu mno. Yaani Simba kama anashindwa kuwafunga KMC aisee, nafikiri benchi la ufundi la Simba Sports Club halipaswi kuendelea kubaki Simba. Lakini kama haitoshi pia wachezaji inabidi walimwe mishahara. Limwa mshahara hata wa mwezi mmoja kabisa, kwa sababu no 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 no, haiwezi kuvumilika.
Wanaweza wakajipanga vizuri Kabwe wakaja
Trust me. KMC wako katika hali ngumu mno. KMC wameshinda nafikiri mechi moja tu. Sio vizuri. KMC ni timu mbovu hivi sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa kama watafeli Simba Sports Club, binafsi kwangu mimi, watakuwa wamewadisappoint pakubwa sana mashabiki zao. Na mimi kiuhalisia sitounga mkono kwa vyovyote vile, liwe benchi la ufundi ama wachezaji wanapaswa kuwajibika. Ndugu wangu umeingia kwenye ndoa, kazi unayo kaka, hali tete. Umeona?
Hali tete. Kama umeingia kwenye ndoa kaka, zifunge na uzikaze. Manake dada zetu, mama zetu, wake zetu, kaka ni mtihani mzito. Huo ndio uhalisia.
Bana, tukiachana na hilo, baada ya Simba Sports Club kutangaza rasmi mchakato wa kuanza kutoa kadi za kidigitali za wanachama, kwenye kile ambacho kilichopostiwa kwenye ukurasa rasmi wa Simba, mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji amekomenti na kuandika transformation itakamilika lini? Maana yake hata hichi kinachoendelea pengine Mo hakushirikishwa, ama unaona nini kwenye hili?
Hapana, ukiniambia kwamba kushirikishwa utakuwa unadanganya. Anajua kila kitu, ila kuna ujumbe alikuwa anataka aufikishe. Yaani ile comment ya Mo, kuna ujumbe alikuwa anataka afanye nini, aufikishe, ambao nafikiri watu wengi labda wanajizima data au labda wameamua kutokumwelewa, lakini kwa mimi nimemuelewa. Maana yake kubwa anayomaanisha transformation itakamilika lini, maana yake ni kwamba wakati mchakato wa mabadiliko unaanza kwenye klabu ya Simba Sports Club, sote tunafahamu ya kwamba issue ya kusajili wanachama wapya kwenye klabu ya Simba ilisimamishwa. Unakumbuka vizuri?
Nakumbuka
Ilisimamishwa issue ya kusajili wanachama wapya. Kwa hiyo walikuwa wanatakiwa ule mchakato wa mabadiliko uende ukakamilike. Ukishakamilika mchakato wa mabadiliko, ndio wanachama waanze kusajiliwa upya. Lakini leo mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa maana ya Simba Sports Club na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Murtaza Ali Mangungu pamoja na Crescentius Magori wamekuja kuelezea issue ya kadi za kielektroniki, si ndio? Ni visa kuhusiana na wanachama.
Of course.
Ina maana soon as possible wanachama wapya wa klabu ya Simba wanaanza kufanya nini? Wanaanza kusajiliwa, kitu ambacho kinakiuka makubaliano ya kabla ya makubaliano yale ambayo walikubaliana kuhusiana na issue ya transformation. Ndio ujumbe ambao alikuwa anaufikisha nani? Mohamed Dewji, ile comment. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba issue ya transformation Simba Sports Club imekufa. Swala la transformation Simba Sports Club lililopo hivi sasa, issue ya mabadiliko ambayo hivi sasa yapo, tukiwa wa kweli kabisa ni kiini macho. Ile bodi ya wakurugenzi ambayo ipo pale Simba Sports Club hivi sasa haipaswi kuendelea kuwepo, kwa sababu inavyoonekana issue ya mabadiliko kwenye klabu ya Simba imekwama, na kama imekwama inabidi ianze upya.
na mwekezaji yule yule ama mwingine.
Na ndio serikali inataka wawekezaji zaidi ya wangapi? Ya watatu, kama mnakumbuka vizuri, wawili au watatu, watatu, kama ilivyokuwa kwa Young Africans. Young Africans wao wanapita kwenye makosa ya Simba, na ndio maana unaona kwao pametulia tuli kama maji mtungini, pametulia tuli kwa sababu wanapita kwenye makosa ambayo walishafanya nini? Walishafanya Simba. Na kama mnakumbuka, Simba Holding Company ilifutwa na serikali, imebaki Simba Sports Club na Mo Company ndo zimebaki. Kwa hiyo hizi inabidi sasa zianze kufanya mchakato wa mabadiliko, na mali zote za Simba zitakuwa chini ya Board of Trustee, baraza la wadhamini wa klabu ya Simba Sports Club.
Kabwe, kabla hatujaenda mbali, ametumia njia sahihi Mohamed Dewji kuuliza kuhusu transformation. Watu wanasema kuna njia bora zilikuwepo, njia za ndani, lakini sio kuanika haya yanayoendelea ndani nje na kutaka kuzua taharuki. Kabwe
Shida kubwa ni usaliti. Mo Dewji amesalitiwa
na nani Kabwe?
na wale ambao walimwahidi ya kwamba kuna transformation inaweza kwenda Simba Sports Club akiwa yeye peke yake na ikakamilika.
Sasa tujiulize, hao ambao walomsaliti Mo Dewji na walomwahidi ya kwamba atakuwa mwekezaji peke yake Simba Sports Club ni wakina nani? Hao ndio tatizo. Hao walomwahidi Mo Dewji kwamba transformation na uwekezaji wa yeye kuwa peke yake kwenye klabu ya Simba unawezekana, ni wakina nani? Kwa hiyo usahihi ama sio usahihi wa komenti yake unatokana na nini? Unatokana na yeye lengo na madhumuni alilokuwa nalo lilikuwa ni kufikisha ujumbe kwa Watanzania wajue kinachoendelea, kwamba hadi sasa Simba Sports Club kwanza transformation imekwama, lakini pili kuna usaliti. Na ndio maana mimi niliwahi kusema Simba Sports Club bado inaendeshwa kiujanja ujanja sana, na kibaya zaidi huu mfumo wa mabadiliko uliokuwepo hivi sasa Simba Sports Club ni batili. Bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club ambayo inaendesha klabu ya Simba ni batili. Mimi siwafichi, ni bora Simba wawe wa kweli tu, wawe wawazi kwamba bwana, huu mchakato umekwama, tunaanza upya. Simba Sports Club itabaki kama Simba Sports Club, na tajiri akubali ya kwamba walomwahidi kwamba atakuwa ni mwekezaji peke yake kwenye klabu ya Simba wamempiga. Sasa ambacho nachokiona hapa ni kwamba Mo Dewji anahisi kuna usaliti, kaishatoa fedha zake nyingi, anaona kabisa fedha zimeshapotea na kuna uwezekano mkubwa fedha zake zikapotea na asiweze kuzirudisha. Kwa hiyo ameamua kumwaga mboga. Wenyewe walimwaga ugali, yeye kaamua kumwaga nini? Kumwaga mboga. Watanzania waelewe kwamba issue ya mabadiliko kwenye klabu ya Simba imekwama.
Usiende mbali kwanza Kabwe, twende taratibu. Hivi juzi walitokea baadhi ya wanachama na kusema kwamba Mo Dewji ni kama anaitapeli tapeli janja janja nyingi kwa upande wa Simba. Yale yaliyotokea, huu ni mwendelezo wake na tunaweza kuyaona mengi,
Huu ni mwendelezo wake, lakini sio kwa maana ya Mo Dewji ni tapeli, anataka kuitapeli Simba.
ila kuna kusalitiana humo ndani.
Kuna kusalitiana. Kama Mo Dewji ni tapeli, basi nafikiri na viongozi wa Simba pia na wenyewe ni matapeli, kwa sababu walimpokeaje tapeli? Sio vizuri, walimpokeaje tapeli? Na kwa nini mpaka leo hii hawajaja kuthibitisha labda huo utapeli wa Mo Dewji? Na ndio maana wale mashabiki wa Simba walikuja wakaomba radhi kwa sababu walikosea. Sio vizuri? Ukweli ni kwamba kinachoendelea Simba Sports Club ni usaliti. Kuna watu waliahidiana, bwana wewe Mo Dewji ukija Simba Sports Club, kwa sababu kama unakumbuka jana imetembea clip ya Mohamed Dewji miaka 10 iliyopita akiwaza kuitransform Simba kutoka walipokuwa mafichoni huko, walipokuwa wanahangaika hawana hili wala lile, kuipeleka kisasa zaidi ili iweze kufanya vizuri. Na hilo Mo Dewji baada ya kuingia Simba Sports Club, kabla tu hajafanya huo uwekezaji na transformation haijakamilika, tunaona mabadiliko Simba. Uongo kweli? Tukiwa kweli, tuone wa kweli jamani, tuone fair. Mimi sitaki kuutetea upande wowote, ila mimi najaribu kuwa fair yani. Mo Dewji tangia ameingia miaka 10 iliyopita, tangia ameingia Mo Dewji, Simba Sports Club imebadilika. Simba Sports Club ilikuwa ni ya kuishia hatua ya awali, raundi ya pili. Mara ya mwisho kufika hatua kubwa zaidi Simba Sports Club ilikuwa ni 2003 na Mo Dewji akiwepo, ndipo alipokuja na hayo matamanio ya Simba kufanya vizuri. Sasa ainiingia akilini kwamba huyo mtu ambaye alikuwa na matamanio ya kutaka Simba ifanye vizuri, eti leo hii aje aitapeli Simba Sports Club. Ni uongo. Ni uongo na tunadanganyana. Sio vizuri. Ambacho ninachokiona mimi, watu wanashindwa kutofautisha kati ya Mo Dewji mfanyabiashara ambaye anakuja kuwekeza Simba Sports Club na Mo Dewji shabiki wa Simba Sports Club. Ndio ambacho watu wanashindwa kufanya nini? Kutofautisha. Mo Dewji haji kuwekeza fedha zake pale kama shabiki wa Simba, anapeleka tu msaada, kama vile anapeleka fedha kwa watoto yatima au kufanya nini au baadhi ya vitu, kupeleka tu fedha. Mo Dewji anakuja pale Simba Sports Club kuwekeza ili apate pia faida. Hawekezi Simba kwa sababu tu ni shabiki. Itatokea, inaweza ikatokea akatoa fedha kama shabiki kusapoti klabu na kila kitu, anaweza akatoa hizo fedha na kila kitu, huo ndio uhalisia. Lakini ukweli ni kwamba Ndani ya Mo Dewji shabiki wa Simba kuna mwekezaji ambaye lengo na madhumuni ni kufanya biashara na klabu ya Simba Sports Club. So wapi ambapo watu hawaelewi? Kwa hiyo akiona kama kuna usaliti ndani yake, obviously hawezi kuridhika, lazima atakuja moja kwa moja na kuzungumza ili Watanzania na watu waelewe. Kwa hiyo ana express feelings zake kwa maana ya kwamba bwana, hichi kinachoendelea mimi sikubaliani nacho. Wakati tunaanza kuwekeza Simba walikuja watu wao na wao wakanishawishi, lakini mpaka hivi sasa issue inaonekana imefeli na kuna usaliti ndani yake. Comment ya Mo Dewji inaonyesha usaliti ndani ya klabu ya Simba Sports Club, na ndiyo inapelekea mpaka Simba Sports Club unaona vurugu haziishi, viongozi kwa viongozi wameshikana uchawi, na hiyo yote ni kwa sababu kila mtu anaiona Simba Sports Club kama fursa. Yaani kila mtu anataka ale kupitia Simba, kila mtu anataka atajirike kupitia Simba, kila mtu anataka ajitengenezee maisha kupitia Simba Sports Club. Lakini uhalisia ni kwamba kuna eneo baadhi ya watu inabidi waondoke, sio lazima wafanikiwe na Simba. Yaani lazima watu wachache wafanikiwe. Yaani wewe Dr. Mohamed Hamisi unataka ufanikiwe na Simba. GB 64 anataka afanikiwe kupitia Simba. Sijui mabosi wale matajiri wanataka wafanikiwe kupitia Simba. Viongozi sijui wanataka wafanikiwe kupitia Simba. Haiwezekani. Wengine wabaki kuwa mashabiki, wengine wabaki kuwa wanachama, wengine wabaki kuwa watendaji wa klabu ya Simba, na wengine wabaki kuwa wawekezaji, maisha mengine yaendelee. Kaka, huu mpira tunawahitaji hao matajiri. Watu wakubali wakatae, tunawahitaji hao matajiri. Siku wakiondoka hawa matajiri, trust me, hivi vilabu vitarudi kule vilipotoka, kwa sababu mazingira ya fedha yanayowekwa kwenye hivi vilabu hayana usalama. Kiongozi gani mkubwa au tajiri gani ambaye anaweza kaja kuwekeza fedha zake kirahisi rahisi kwenye hivi vilabu wakati hakuna usalama? So sometimes lazima watu waliangalia hili kwa kina zaidi. Huyu mtu akimpoteza, vipi kuhusiana na matajiri wengine? Wao wanahakikishiwa vipi usalama wao wa fedha? So kuna eneo watu walifikiria ili waache porojo. Jamaa alikuwa anafikisha feelings zake ya kwamba Simba Sports Club kuna usaliti.